Mpenzi mtazamaji wa BinaTv, ni exclusive nyingine tena na huyu ni superstar mzazi mwenzake na Aslay anaitwa Tessy. Kwa hiyo kaa na sisi na kama bado hujasubscribe channel yetu fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata ma interview makali ambayo kila siku tunakuwekeaga hapo. Mambo vipi sisi?
Poa mama.
Oh, poa kabisa.
Yeah, niko poa.
Biashara inaendaje Mungu?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Au sio?
Yeah.
Mwezi Mungu unapendeza.
Asante sana.
Hivi kawaida yani, ukiamua ukiwa wasi unatoka nyumbani, waga unatoka na kiasi gani ambacho nahakikisha kwamba hichi hata nikipata emergency njiani kinaweza kunisave?
Mimi natoka na hela ndogo sana, natembea tu na kadi.
Ambayo ni kiasi. Ah, kadi.
Yeah.
Kadi ambayo ndio inamiliki hela zote.
Of course. So nikipata tatizo kokote naweza kujisort kokote, lakini kuhusu cash natembea na hela ndogo sana kwa sababu sifanyi vitu vingi njiani. Ila nikiwa nimejipanga labda nataka kufanya kitu fulani nitatoka na hela labda ya hicho kitu ambacho nataka kukifanya.
Kabisa.
Yeah, natoka tu na hela ya kawaida laki, 50,000, laki na nusu, so yeah.
Kabisa. Kwenye gari lako ambalo unalitumia, ni kitu gani kabisa hakiwezi kukosa kwenye gari ya kipindi unatoka nyumbani? Lazima uwe nacho.
Wipes, slippers, pochi yangu. Hivyo ndo muhimu sana.
Kabisa.
Yeah.
Umekuwa sasa hivi ukizungumzwa sana, mambo yamekuwa mengi kwa mtandaoni. Leo nikasema sio mbaya tukayazungumza haya mambo, waweke wa Tanzania wawe wazi. Hivi ni kiuhalisia ni kuwa unatoka na tajiri Vunja Bei?
Hapana.
Kabisa unamkana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.